Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Januari 19, 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa 12 NBC Premier League umehitimishwa hapo jana kwa mchezo mmoja baina ya Mbeya Kwanza ambao wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa matajiri wa Chamazi Azam FC, goli la Rodgers Kola, na kuisaidia Azam kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 5 wakiwa na alama 18, huku Yanga akiwa bado kileleni na alama 32 wakifuatiwa na Simba wenye alama 24 kwenye nafasi ya pili. Mzunguko wa 13 utarejea tena Januari 22 kwa Mtibwa Sugar kuwakaribisha Simba Sport Club katika mashamba ya sukari Manungu mkoani Morogoro, huku ikipita takriban zaidi ya miaka 20 na ushee kwa vilabu vya Simba na Yanga kutocheza kwenye uwanja wa Manungu. Ilhal Yanga ambao leo wanacheza mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha dhidi ya Mbuni, watakuwa ugenini kucheza na klabu ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi mnamo Januari 23. Mabingwa mara nne wa AFCON Ghana Black Stars wametupwa nje ya michuano hiyo na Komoro baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-2, huku ukiwa ni ushindi wa kwanza kwa vijana hao kutoka kisiwani maarufu kama Archipelago, ambao mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii ya AFCON. Morocco, Simba milima ya Atlas na Gabon wamesonga mbele baada ya sare ya magoli 2-2, huku Gabon wakikosa huduma ya nyota wao 8 kutokana na uviko 19, huku nahodha wao Pierre-Emerick Aubameyang akirudishwa kwenye klabu yake ya Arsenal kwa ajili ya masuala ya kiuchunguzi wa kitabibu, huku leo kundi D ikishuhudia michezo miwili baina ya Masri mabingwa mara 7 wa AFCON dhidi ya Sudan mabingwa mwaka 70, ilhal Super Eagles Nigeria wakivana na Guinea Bissau. Mchezaji wa zamani wa Croatia Aljos Asanovic amesaini kandarasi ya miaka 4 ya kufundisha timu ya taifa ya Zambia maarufu kama Chipolopolo risasi ya shaba, ambapo kibarua chake cha kwanza ni kuhakikisha mabingwa hao wa AFCON mwaka 2012 wanafuzu kwenda kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023 nchini Ivory Coast. Asanovic mwenye umri wa miaka 56 ambaye aliisaidia Croatia kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 98 nchini Ufaransa, aliwahi kuvichezea vilabu vya Derby County nchini England na Napoli nchini Italia, huku akiwa na uzoefu kidogo kwenye ukufunzi wa soka. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza, Cameroon wameandaa michuano ya AFCON mara ngapi? Jibu ni kwamba Cameroon wameandaa mara mbili michuano ya AFCON mnamo mwaka 1972 na hii ya mwaka 2021. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali letu linauliza, klabu gani inaongoza kwa kutoa kombe la EPL na ni mara ngapi wametoa kombe hilo? Majibu ya swali hili utayapata kesho muda na wakati kama huu. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya wazi ya tenis ya Australia kwa mwaka 2022 inazidi kushika kasi kwenye viunga vya Melbourne Park, huku ikishuhudia nyota wakubwa wakitupwa nje kwenye mzunguko wa kwanza. Mwanafainali wa zamani raia wa Czech Petra Kvitova yeye ameondoshwa na Mromania Sorana Cirstea kwa seti 6-2 6-2, ilhali mshindi wa pili wa mashindano ya wazi ya Marekani Leylah Fernandez yeye alipoteza mbele ya Mwaustralia Madison Inglis kwa seti 6-2 6-4. Bingwa mwaka 2016 michuano hiyo Mjerumani Angelique Kerber ameshindwa kutamba mara ya pili mfululizo baada ya kupokea kichapo kutoka kwa raia wa Estonia Kaia Kanepi kwa seti 6-4 6-3, ingawaje mambo yanazidi kumnyokea bingwa wa US Open Mwingereza Emma Raducanu baada ya kumfunga Marekani Sloane Stephens kwa seti 6-0 2-6 na 6-1, huku Muhispania Garbine Muguruza akimwondosha Mfaransa Clara Bull kwa seti 6-3 6-4. Mkufunzi wa klabu ya soka ya Chelsea Thomas Tuchel amesema wachezaji wake wamechoka kimwili na kiakili baada ya kushuhudia timu yake ikilazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Brighton kwenye dimba la Amex, huku akishinda mchezo mmoja kati ya 7 kwenye michezo ya ligi na sasa kuwa nyuma ya alama 12 na vinara wa ligi hiyo Manchester City the Citizen. Leo EPL inatarajiwa kuendelea tena kwa michezo miwili ambapo Leicester City the Foxes watawakaribisha Tottenham Hotspur majira ya saa 4:30 usiku, huku Brentford the Bees Nyuki wao wakiwakaribisha klabu ya Manchester United the Red Devils majira ya saa 5 kamili usiku. Na sasa tugeukie kwenye touchline siku ya leo ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya ligi ya EPL.
Ligi kuu ya England EPL iliendelea usiku hapo jana kwa game moja. Chelsea sare ya bao moja na Brighton Hove Albion. Wametimiza michezo minne Chelsea bila kufunga Brighton Hove Albion. Nadhani kuna sababu ya kiufundi ambayo inapelekea game hii kuwa ngumu sana. Ukiangalia Chelsea wanaingia na 3-4-2-1, lakini Brighton wanaingia na 3-5-2, mifumo na mpangilio wa kucheza. Hivyo wasipokuwa na mpira huwa wanawapress zaidi Chelsea Kwa lengo la kuwazuia wasifanye build up ili wasifike kwenye lango lao wakiwa na madhara. Matokeo yao Chelsea wanafanya makosa, Brighton wananufaika kwa set piece, au Chelsea wanajikuta wanaondoa mpira bila mipangilio sahihi ya kupasiana, hivyo wanakuwa wanapoteza build up. Kwa hiyo wanacheza muda mrefu bila build up sahihi, lakini wakifanikiwa kufanya build up kuja kwenye lango la Brighton huwa wanaenda wengi sana, lakini the time hiyo wanayoenda Brighton wanakuwa almost 8 kujilinda, kwa hiyo wanaziba channel zote wakicheza na Chelsea, lakini wakipata wanatumia counter attack, si ya mchezo. Kwa hiyo counter attacking football na defensive inawafanya Brighton wasifungwe na Chelsea.
Kwa leo ni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda wakati kama wa leo. Pia usiache kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.